Hapa ni halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Vifaa tiba, dawa, jengo la wagonjwa nje OPD, jengo la huduma ya dharura, madarasa ya kisasa, madawati ya kisasa pamoja na vyoo kwa ajili ya wanafunzi vimesheheni. Hakika usione vyaelea ujue vimeundwa. Msemo huu unajidhihirisha kupitia jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya nchini ili wananchi wanufaike na miundombinu hiyo. Makala hii inakuangazia ziara ya naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, akikagua miundombinu ya elimu na afya iliyojengwa na serikali ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kamera yetu inamulika ziara ya Mheshimiwa Ndejembi katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Ushetu, ambapo ametoa angalizo hili kwa mfamasia na mganga mkuu wa wilaya.
Famasia DMO kwa kushirikiana, angalieni magonjwa ambayo yapo prone huku kwenye maeneo yenu. Ndio dawa zinunuliwe. Sio unawaletea Wasukuma hawa watani zangu, unawaletea dawa za trakoma wakati huenda vumbi huku si jingi kama sisi wa kanda ya kati. Unaleta dawa ya matende wakati huenda hawa kina cherehani matende wao hawana. Kwa hiyo tuangalie zile dawa ambazo zinaendana na hali ya Ushetu.
Hapa Mheshimiwa Ndejembi anaeleza bayana sababu ya kutoa angalizo hilo.
Maana shida inakujaga, tunapokea fedha nyingi kutoka serikali kuu DMO, lakini tunajinunulia dawa zozote zile hata ambazo hazitoki. Mwisho wa siku zinakaa kwenye shelf mpaka zina expire, na ndio maana wakija wagonjwa tunawaambia dawa sisi huko hatuna, nenda duka kuu. Fedha zinakuja. Kwa nimetoa tu ile angalizo.
Mheshimiwa Ndejembi anapata mrejesho wa huduma zinazotolewa hospitalini hapo kutoka kwa wananchi.
Mmeleta watoto kliniki, wanaumwa, aha, lakini wanaendelea vizuri. Mmeshapata huduma? Hakuna aliyekugombezeni? Hakuna aliyewapa kauli mbaya? Hayupo, si ndio?
Naam, hapa Mheshimiwa Ndejembi anaeleza sababu ya wananchi wa Ushetu kupata huduma bora hospitalini hapo.
Na sasa hivi mnaona vifaa tiba ambavyo vipo huku, huduma zinazoletwa zamani mlikuwa mnazipata Kahama, si ndio? Leo mnazipata hapa Ushetu kwa ajili Mama Samia akaleta huduma zote hapa Ushetu. Tunaelewana jamani? Hamtumii nauli kubwa kwa ajili ya kwenda kupata huduma, si ndio?
Mheshimiwa Ndejembi hakusita kusisitiza jambo hili kwa wananchi wanaofuata huduma katika hospitali hiyo.
Dawa zote zinapatikana hapa. Asikwambie mtu ukanunue dawa duka la nje. Sawa? Haya, mbunge wenu kawasemeni, serikali inaleta milioni 34 kila mwezi kwa ajili ya kununua madawa. Sawa? Ili yauzwe kwenye maduka ya serikali. Sawa. Haya, asanteni, ugueni pole. Haya, ukabeja sana.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Ndejembi anaitembelea shule mpya ya msingi Kamyanguli inayojengwa kupitia mradi wa Busti katika halmashauri ya wilaya ya Ushetu kwa lengo la kukagua miundombinu inayojengwa katika shule hiyo ili kujiridhisha kama maelekezo ya serikali yamezingatiwa kikamilifu. Mheshimiwa Ndejembi anabaini dosari katika ujenzi wa miundombinu ya shule hiyo na kutoa maelekezo haya.
Madirisha yote niliyoyatembelea na yeye anasema ameshamaliza, ilikuwa ni mkataba mwingine wa venti. Narudi kwa maneno yake. Yote hayana wavu. Au mheshimiwa mbunge uliona wavu kwa? Hii mimi nataka ili tuokoe muda, kamanda wa TAKUKURU. Kazi kwako hapa. Hapa tu kwa kusimama hapa tumeona kuna mambo ambayo hayako sawa. Lakini mimi nataka kuelekeza hapa. Madirisha yote yatolewe, haya yarudiwe. Madirisha yote. Na kwa gharama ya fundi au ya kwenu nyinyi. Msimtie mkurugenzi wangu hasara, kwa sababu mlishindwa kusimamia. Tunaelewana sijui?
Ndio.
Madirisha yote. Hatuwezi kupita huku tukakuta kazi haiko sawa afu tukacheka. Madirisha yote yarudiwe.
Sawa.
Unajipa muda gani? Hapa hapa tukomiti hapa hapa tujue hapa hapa na DC huko.
Siku 14 tukamilishe.
Siku 14.
Madirisha yote. Na ikikamilika naomba mitaarifa ya maandishi iende kwa mkurugenzi, kwa DO, DO mkurugenzi, na mimi niipate wizarani. Tunaelewana? DC aione. Tunaelewana? Madirisha yote yarudiwe. Haya.
Katika kuhimiza uadilifu na uwajibikaji, Mheshimiwa Ndejembi anatoa maelekezo haya kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ushetu.
Mkurugenzi, mamlaka ya nidhamu ni ya kwako. Chukua hatua. Mamlaka ya nidhamu ni ya mkurugenzi. Ajira yako siko kwa mkurugenzi? Chukua hatua kwa aliyekuwa mkuu wa shule. Yeye huyu muhasibu, kuna 1,300,000 tumeshaona hapa. Tofauti na lugha ilishagongana hapa. Sawa?
Mara baada ya kuhitimisha zoezi la kukagua miundombinu inayojengwa katika shule hiyo, Mheshimiwa Ndejembi anatoa wito huu kwa wananchi na wanafunzi.
Wajibu wa kutunza miundombinu hii unabaki wa kwenu wenyewe. Wajibu wa kupeleka watoto shule kwenye majengo haya aliyotuletea Dr. Samia ni wajibu wenu nyinyi wananchi kuhakikisha watoto wanafika hapa. Watoto, wajibu wenu kusoma kwa bidii. Hapa kesho kuna kina Cherehani wapo hapa, kuna viongozi hapa, kuna madC hapa, kuna mawaziri. Kazi yenu ni kusoma kwa bidii. Tunaelewana jamani? Rais wetu anatujali, analeta miundombinu, mbunge wetu anatujali, anaomba miundombinu inafika, serikali inajali, lakini la mwisho wa siku la kusoma kwa bidii la kwako mwenyewe. Hilo usisubiri kusema nasubiri Dr. Samia Suluhu Hassan ndio anifanye nisome kwa bidii, nasubiri Cherehani ndio afanye nisome kwa bidii. Jukumu la serikali limeisha katika kujenga miundombinu, kuleta walimu na kuhakikisha mnafika shuleni vizuri. Tunaelewana? Someni kwa bidii. Sawa eh?
Mheshimiwa Ndejembi anawasili katika shule mpya ya msingi Shilabela inayojengwa katika kijiji cha Shilabela kupitia mradi wa Busti, na hapa anapata fursa ya kuwasalimu wananchi na wanafunzi.
Haya, mikono juu na mnaipunga kwa Mama Samia. Kule nyuma kule mikono juu, na waona mimi mrefu sana. We mwenye mvi kama mimi umeweka mikono hivi, mikono juu. Ehe. Jamani, kwanza nianze mimi kujitambulisha. Kwa majina naitwa Deo Ndejembi, lakini vile vile ni mbunge wa jimbo la Chamwino kule Dodoma na naibu waziri wa nchi katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimekuja hapa leo, ilikuwa tunaelekea moja kwa moja kwenye mkutano, lakini mheshimiwa mbunge hapa, kwa sababu yeye ndiye aliniomba nije huku Ushetu kuja kuangalia miradi yake na kuzindua. Na tulivyoona watu hapa tukasema hatuna budi kuwasalimia.
Serikali ya awamu ya sita imefanya mengi kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Ndejembi anawasili kijiji cha Shilabela kata ya Ulewe kuwaeleza wananchi dhamira ya serikali ya kuendelea kuboresha miundombinu ya afya na elimu ili wananchi wapate huduma bora. Mheshimiwa Ndejembi anaeleza kinaga ubaga kilichofanywa na serikali katika sekta ya elimu.
Kuna shule mpya ya msingi tumepita pale ambayo tumeizindua siku hii ya leo. Shule ile ilikuwepo, lakini Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuombwa na Mheshimiwa Cherehani amemwaga fedha nyingi za ujenzi wa shule ile. Lakini tulitoka kwenye shule nyingine ambayo vile vile ilipata zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi, kuikagua. Yote hiyo ni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini ilishawishiwa kuleta fedha hapa na mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Cherehani. Cherehani oye! Mama Samia oye!
Sanjari na hilo, Mheshimiwa Ndejembi anaainisha jitihada zilizofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya halmashauri ya wilaya ya Ushetu.
Serikali yake imeleta yeye kwa kutafuta zaidi ya bilioni 3.9 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini vile vile kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Leo hii ukienda kwenye hospitali ya wilaya ya Ushetu, ndugu zangu, kuna vifaa vya kisasa mlikuwa mnaviona Bugando, leo vipo katika hospitali ya wilaya ya Ushetu. Kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kushawishiwa na Mheshimiwa Cherehani. Bado tuna jambo moja ambalo tunakimbizana nalo, kwa sababu katika ujenzi wa hospitali ile Mheshimiwa Rais vile vile anatoa zaidi ya milioni 34 kila mwezi ya ununuzi wa dawa. Hatutarajii kusikia mwananchi yoyote wa Ushetu anakwenda katika hospitali ya wilaya anaambiwa dawa hakuna, kanunue kwenye duka lililokuwa nje pale la madawa.
Kongole serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu na afya kwa ustawi wa maendeleo ya taifa. Hakika Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili pongezi. Kazi iendelee.